Usilale mchaka mchaka, kimbiza dunia haina mipaka. Iweka nia, kuna njia utapata. Kama unasubiria hakuna matata. Mama jale ya mapro, vitu vinakazo na koma. Watalala wesi ukilala masaa. Unaleta utani, okay. Ona nana.
Tabora oye! Wana Tabora mpo? Mmefurahi? Mmefurahi eh? Safi. Sasa naomba tuelewane. Natakaje? Ngoma hiyo sukuma ndani. Mimi waambia hii Toronto jamani, si mnaona eh? Mambo poa eh? Mambo oyo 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 oyo. Tabora safi. Sasa naomba tusikizane. Rafiki yetu Diamond na wenzake wamekuja, si mmefurahi? Mimi nataka tuwe na utulivu, sawa eh? Muulize mwenzako wewe vipi? Muulize mwenzako wewe vipi? Mwambie tulia. Safi sana. Kwa maana sisi tumepiga hatua kubwa bwana, si ndio eh? Yaani tunajisikia kwamba tuko very good. Sasa kabla hatujaserebuka, nataka tuelewane kuhusu jambo moja. Wenzetu hawa wamekuja na ujumbe maalum, wanasema hivi, tuchukue tahadhari. Yaani sio unakwenda wewe unabandua macho hapo unabandika hapa huko wapo hapo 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 unajiendea tu. Kabisa. Yaani kila mmoja wenu aliyeko hapa, sisi hapa, uhai wake ni muhimu sana kwetu. Uongo kweli? Uongo kweli? Muulize mwenzako umesikia? Huo ndio ujumbe unapelekwa. Yaani kwamba unapokwenda umri huu, hata shetani ndio anaulenga huu, anautafuta. Tuelewane kabisa. Yaani ujumbe waliotuletea wakina Diamond ni ujumbe muhimu sana kwa maisha yetu. Kwa nini? Nyinyi hapa ndio mtakaoijenga Tabora. Nyinyi hapa kama tunafungua vyuo, nyinyi ndio mnasoma mle. Kama ni biashara, sasa hivi mnakumbuka tulitoa hapa vitambulisho vya jasiriamali vimekwisha vyote. Wakina Bill Gates wa kwetu nyinyi hapa. Wakina Rockefeller wa kwetu nyinyi hapa. Wafanya biashara maarufu Tanzania wanatoka huku Tabora. Sasa haya yote yanawezekana kama tutakuwa hai. Mmoja akiondoka hapa ni hasara kubwa tumepata. Na tunataka usimame vizuri, ili ukifika katika umri ule sasa wa kwamba una watoto wako, una mke wako, unaweza ukawapa chakula kizuri, unaweza ukawavalisha nguo nzuri, unaweza ukawajengea nyumba nzuri, unaweza ukashughulika na mambo ya maendeleo. Hebu sema maendeleo. Sema maendeleo. Sasa sisi hapa kama wewe unakuja hapa unajifanya kwamba wewe huko wewe kijiji kizima na mtaa mzima ndio ujue wewe ndiye kijogoo hapa, watoto wakufahamu wewe. Utapata matatizo makubwa. Sasa ndani yake wanasema pia tuangalie hali ya afya zetu. Hebu sema afya zetu. Mnakwenda mnapima, unajua kwamba tuko vizuri. Ukishamaliza unakuwa mwangalifu. Hebu sema mwangalifu. Unakuwa mwangalifu, sema mwangalifu. Na vitu vitakavyofanya wewe uende kule tunaita nguchu. Ukishapiga nguchu namna hii, unasema sasa nikiwa hapa Isevya naiona Dar es Salaam. Unajiuliza kanywa nini huyu jamaa? Na mle sasa ndio na ngono zembe zinatumbukia humo. Tuko wote. Kwa hiyo wenzetu wanapoondoka hapa wametuachia huo ujumbe. Mmeelewa? Muulize mwenzako umeelewa?
Utafuata taratibu zako za imani yako na nini, shehe atakwambia, imamu atakwambia, padre atakwambia na kila kitu. Yakikushinda usipige box hivi bila kuvaa gloves, eh? Tumeelewana hapo? Tumeelewana hapo? Muulize mwenzako umeelewa? Umeona marafiki zetu waliokuja hapo? Sasa mimi nafikiri ujumbe umefika. Lakini baada hapo tunataka kila mmoja ajishughulishe na shughuli za maendeleo, shughuli za kiuchumi. Hebu sema shughuli za kiuchumi. Huku mjini huku hapa tukikuta hapa unakwenda tu una mpangilio, mara umecheka na ukuta, mara umegeuka huku na kule, tunakwambia mwenzetu wewe unaishishije hapa mjini? Yakikushinda sukuma ndani. Haya, mmemwona mkuu wa wilaya hapa kutoka Urambo? Amewasalimia. Haya, wasalimie.
Tabora safi, Wasafi safi. Jamani, tuzingatie aliyotuambia mkuu wa mkoa, sawa? Tufurahi, lakini tukizingatia aliyotuambia nani, sawa? Asante.
Haya, tumekuelewa ndio mkuu wa wilaya. Mmemwona mkuu wetu wa wilaya? Mmemwona eh? Pigieni makofi. Basi naye mumsikilize kidogo.
Tabora oye! Mzee Mwanri oye! Diamond oye! Jamani, mmemsikia Mheshimiwa mkuu wa mkoa? Mzee amekwisha kuongea. La msingi ni kwamba tunakula bata vizuri. Unakula bata kimya kimya, lakini unakula bata mzee huku ukiangalia huku na kule, si ndio? Ikiwa inashindikana vaa gloves, mzee ameshasema, si ndio? Kwa hiyo tunakula bata kistaarabu, lakini mzee unacheki huku na kule. Ikishindikana kabisa unafanyaje? Unavaa gloves, si ndio? Mkuu wa mkoa oye! Mkuu wa wilaya oye! Au unataka niwape verse sasa hivi hapa nichane? Mnataka nichane? Eh? Ah, sasa nikichana bosi wangu yuko hapa mzee ataniandikia barua.
Tabora oye! Sasa mwisho inatakiwa sasa, kama kwa bahati mbaya ishateleza sasa, ziko dawa zinafubaza ile vijamaa. Kwa hiyo unaangalia hali yako, unafika mahali unajichunga. Hatutaki tupate maambukizi mapya, sawa eh? Na hasa hasa wanaokataa kataa sana habari ya kwenda kupima, sisi vijana wa kiume tuko wote jamani, tunataka tuwe tumetulia kabisa katika hali ya kutulia hivi, ili jambo tusilifanyie masiara hata kidogo. Wana Tabora sisi tunapendana, tunafanya kazi nzuri. Na wale wenzetu ambao mmekuja hapa, mimi sitaki niwaboe jioni ya leo kwa maana tumeongea sana kule chuoni. Lakini nataka niseme ndugu zetu wa Target wako hapa, wametusaidia sana katika jambo hili ili kufikisha ujumbe kwenu vijana. Tumeelewana hapo? Kwa hiyo wapigieni makofi Target. Asante sana.
Wasafi safi. Ba ba. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameshaongea. Niwapongeze Mheshimiwa mkuu watu wa Tabora, wana utulivu mzuri na wametuahidi ujumbe mzito uliowaachia leo wataufanyia kazi. Asante sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Na ndugu zetu wa Pepsi, mmeona kazi nzuri waliofanya, wamekuja na wao wameleta jambo hili. Haya mambo ya kitoronto Toronto hayo, wala msio na wasiwasi. La mwisho, la mwisho hapa, wewe kama una rafiki yako unamuona hana anwani, sera, hana mpango, jioni ya leo mpige send off, mwambie bye bye, mwambie kwaheri, unaachana, sawa eh? Yuko rafiki anaweza akawa ni mzigo kwako, hebu sema mzigo. Alafu kuna rafiki anaweza akawa ni kifaa, hebu sema kifaa. Sasa katika hawa wawili yupi anafaa? Kifaa ndio namtafuta. So umeng'ang'ana na mtu tu, twende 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 mpaka kwenye korongo, sawa?
Achana naye. Nataka nitoe ushuhuda kwa kina Diamond. Hawa vijana wametoa ushirikiano wa hali ya juu kwa serikali. Tulipopanda miti hapa mkoa mzima wa Tabora, vijana hao mnaowaona hapa walitokezea wakati wa jua, wakati wa mvua, walisimama imara, waliunga mkono shughuli zote ambazo zililetwa na serikali. Sawa jamani, eh? Na mambo yetu mnaona barabara zetu zinakwenda vizuri, mnaona umeme ni mzuri. Msisahau kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Tumweke mikononi mwa Mungu na tumuombee. Anafanya mambo makubwa makubwa katika mkoa wetu. Maji safi na salama yanatoka Ziwa Victoria yanakuja hapa kwa mabilioni ya hela. Barabara zetu tunateleza. Siku hizi vijana wa bodaboda mnakaa hapa mnatamba tu. Niliwaambieni na narudia tena, fursa hazitolewi, fursa zinachukuliwa. Sawa eh? Mwisho, mnisikize vizuri. Mungu mumweke mbele. Umeelewana? Sasa usiangalie chini unasema huyu naye sasa analeta mambo ya Mungu ya nini hapa? Sisi wote hapa tunapumua, sisi wote tunakaa kwa amani na utulivu kwa sababu mkono wa Mungu unatembea juu ya Tabora. Sawa eh? Kwa hiyo asubuhi dua na sala msikitini, kanisani. Leo mmekuja wengi hivi, siku nyingine wakija tena wa hizo laini na kumwende. Sawa eh? Muombee rais wetu, muombee nchi yetu, muombee mkoa wetu, muombee kila kitu ili mambo yetu yawe mazuri. Na mimi mtaniombea, mmeongea vizuri. Haya, tunaanza ile formula yetu. Ukiwa na lengo unakuwa na mpango. Ukiwa na mpango unakuwa na mbinu, unakuwa na mkakati. Unafika mahali unashinda. Maisha yako yanakuwa ni nini? Bam bam. Hebu sema bam bam. Ukiwa na lengo, lengo litakupa mpango. Ukiwa na mpango, mpango utakupa mkakati. Ukiwa na mkakati, mkakati utakupa mbinu. Ukiwa na mbinu, watu watasoma mpaka chuo kikuu. Watu wako wakisoma mpaka chuo kikuu, mambo yako ni bam bam. Sasa nataka tuweke ngoma kidogo, si ndio? Haya, twende. Alafu baada ya hapo tutaendelea na mambo.
Kamependeza kupitiliza, wanasemaga kadamshi, akicheza na nimaliza, alinang'ata matamshi. Kamependeza kupitiliza, wanasemaga kadamshi, akicheza na nimaliza, alinang'ata matamshi. Hey, Singida Dodoma, Mtwara na Kigoma, Singida Dodoma.
Haya, kila mtu amefurahi eh? Wangapi hawajafurahi? Hakuna. Watoto wamefurahi, si ndio? Tulia, we tulia, hapa tuko vizuri. Hapa bwana, hapa mnisikize vizuri. Sasa nageuza kibao. Yaani wajamaa, kuna wajamaa wameingia humu ndani hapa, tumeshawacheki cheki hivi. Yaani wewe kama ni kibaka mzoefu umetoka huko ulikotoka unataka kuwavuruga vijana wetu hapa. Hapa patatembea mkongoto, kichwa kitalia kama ngoma ya daku. Tanta.
Tabora sema yeah! Sema yeah! Chapa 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 chapa. E bwana, nitoe shukrani kwa mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Agrey Mwanri, sio amefika leo kishua kabisa, amepiga story na nyie, kwa hiyo hii ni kikubwa. Kama unamkubali nyosha mkono mmoja juu hivi. Nakubali, nakubali, nakubali mheshimiwa. Yako.